Habari tena za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa kuichagua Wolfs Sports Media na asante sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, kama ambavyo nimeweza kukuahidi ya kuwa nitaendelea kukupa update zote kuhusiana na mchezo wa jana wa NBC Premier League, Young Africans wakilala chali katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Waokamikata Azam FC, na huku bao lililopeleka simanzi Jangwani likifungwa na aliyekuwa kiungo wa kikosi hicho Faisal Salum Feitoto Abdallah. Sasa leo kutokana na maumivu ambayo wachezaji wanaelewa kuwa mashabiki wa kikosi hicho wanayo, kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans mwa Ivory Coast Pacome Zouzoua, ambaye hapo jana tulimshuhudia akishindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye goti, ameamua kutoka hadharani kuwaomba radhi mashabiki wa kikosi cha Young Africans na kuahidi jambo kubwa kuelekea katika michezo ambayo inafuata mbele zao. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Pacome Zouzoua ameandika yafuatayo. Maneno haya yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza na baadaye nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Sorry for yesterday defeat in the Dar Derby. That is what make football beautiful. Yesterday we win and today we lose. We will come back strong to fight for the title. Kwa tafsiri ya jumla, maneno haya kwa lugha ya Kiswahili yana maana ya kuwa nitoe pole kwa kipigo cha jana ndani ya Dar Derby. Hiyo ndiyo inafanya soka kuwa zuri. Leo tunashinda, kesho tunafungwa. Tutarudi kwa nguvu kupigania ubingwa. Mwisho wa kunukuu. Bana, hayo ni maneno kutoka kwa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua akiomba msamaha kwa matokeo ambayo Young Africans waliweza kuyapata jana na kisha kuahidi mashabiki wa kikosi hicho kuwa watarudi wakiwa na nguvu ili kuendelea kupigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Bana, zingine zinaendelea kuja. Hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikushukuru sana kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nitumie tena nafasi hii kukukumbusha usiache kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.